Sasa hivi ndio sijui nitazunguka mara ngapi. Maanake namjua kila ninapokuwa MC na kama yeye ndo amepanda jukwaa, nikimwambia nikiwa wakati namleta juu ya jukwaa namwambia shekhe kutoa salamu tu, basi anaweza kuja hapa akasema assalamu alaikum kisha kaondoka zake. Nikamwambia shekhe toa na kalima, nitajikuta mwenyewe ndo nazunguka hapa nyuma kumwambia muda bado. Si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu kipenzi chetu shekhe wetu. Tunajivunia wana Magomeni kwamba tuko na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid. Tafadhali tunakuomba juu ya jukwaa uje utoe salamu za mkoa BAKWATA, lakini vile vile pia mwana Magomeni mwenzetu huyu. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Patrobas Pascal Katambi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mungu akuhifadhi. Shekhe wetu, mzee wetu Said Abdul Qadir Al-Ahdali, rais wa Al-Hikma Foundation, mwalimu wetu kaimu wa mufti hapa leo Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, lakini msimsahau kakaangu mwalimu wangu Sheikh Mbwana Urari, na meza kuu yote na wote tuliohudhuria, mabwana harusi wapya na sisi wa zamani wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati niliposimama hapa nikamnongoneza msema chochote, na wewe pia punguza maneno. Nilimwambia hilo, yeye atakuja kulisema vizuri zaidi. Salamu zangu kwa niaba ya Baraza la Waislamu mkoa wa Dar es Salaam ni fupi sana. Ili zinoge, nianze kwa kuipongeza taasisi ya Al-Hikma. Hili naungana na wale wote waliotangulia kwa kutufanyia mazuri mengi, ikiwemo hili la kuwaozesha vijana wetu ambao leo wamefikia 500 ukilinganisha na wale wake zao jumla watu 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ina faida nyingi sana, lakini kubwa ni kuhakikisha tunapunguza mfumko wa yale makundi ambayo kwa makusudio yetu tunawapa majina tofauti ambayo si mazuri, ikiwemo watoto wa mitaani, panya rodi na wengineo kama alivyosema Sheikh Kishki. Nilikuwa nikipitia pitia taarifa mbalimbali, nimekutana na taarifa ya Wizara ya Sheria na Katiba, wanasema talaka zilizosajiliwa mpaka mwaka jana ilivyofika Aprili, zilizosajiliwa zilifika 700, zilifika 1180. Ukilinganisha mwaka uliopita kabla mwaka jana zilikuwa ni 711. Kwa mtu mwenye kutafakari mambo ataona namna gani mambo yanakwenda mbele katika yale ambayo tusiyotarajia. Kwa mwaka mmoja kutoka 711 mpaka kufikia 1180, utaona nini kinachozidi kati ya ndoa na talaka. Moja kwa moja utakuta talaka zinakuja kwa kasi zaidi kuliko ndoa. Lakini nilipitia pia taarifa ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Makundi Maalum. Huko ndo nilikuta idadi kubwa zaidi. Mpaka mwaka jana Migogoro iliyohusisha ndoa na talaka ilifika 97,380. Ukilinganisha mwaka wa nyuma yake huko ilikuwa ni 31,173. Ni mara tatu zaidi. Kwa nini nimeanza hivi? Watoto wetu, vijana wetu ambao leo wameingia katika bakti hii, na waombeni mkaongeze punguzo la idadi hizi za talaka. Hizo nilizozitaja ni zile tu zilizokwenda serikalini na kusajiliwa. Sikwambii zile zetu zinazotokea kule Tandale, Kilungule, kwa Mparange, Magomeni, ambazo watu wanamalizana wenyewe tu asubuhi, sikutaki sikutaki, rudi kwenu, ambazo hazijakuja hata kwa Sheikh Kitogo, ziko ngapi? Ukichukua hiki kilichosajiliwa ni kuonyesha hali mbaya tuliokuwa nayo, ambayo ndiyo inapelekea hayo makundi tuliokuwa huko tunayaona. Niwaombe sana, kama Qur'ani inavyosema, ndoa inashikwa na mume. Kilichokuja kwenye Qur'ani, vocabulary iliyotumika ni amsik alaika zaujaka. Amsik, nenda kamzuie mkeo. Imetumika neno kuzuia. Al-imsak ni vocabulary ya Kiarabu yenye kumaanisha kukikamata kitu kwa akili, busara, weledi, nguvu na umakini mkubwa, ndo al-imsak. Na ndio ilotumika hapa wakati mnaozeshwa, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Kwa nendeni mkawazuie wake zenu. Kwa nini Mungu katumia neno mkawazuie? Tayib, namalizia. Mwanamke kabla hajaolewa ni mtu anayependa zaidi kuolewa kuliko mume kuoa. Ukitembea huko mitaani, mabarobaro na vijana wanaotaka kuoa na wanaotaka kuolewa, nani wana hamu zaidi? Utakuta ni wasichana. Wao ndio wanapenda zaidi kuolewa. Lakini ajabu, akiingia kwenye ndoa tu, yeye ndio anaotaka kuachika. Hata jambo dogo tu. Siku umemtizama vibaya, hana cha kukwambia isipokuwa atakwambia niache. Siku umeshinda naye tangu asubuhi mpaka jioni hujamchekesha, hana atakachokwambia, atakwambia niache. Yaani hana silaha nyingine, silaha yake niache. Wana kisa changu nakitoa siku zote. Mimi nimkiswalisha swalisha pale msikiti wa Kichangani siku za nyuma. Siku moja nimeshuhudia tukio la mzee ambaye zaidi ya umri wake Sheikh Abdul Qadir. Tupo katika tahiyatu ya mwisho kabla hatujatoa salamu, nimemsikia mzee yule anasonya ndani ya swala. Sikuweza kumuuliza pale kwa sababu tuna swali. Lakini baada ya swala tu nimemuuliza, mzee vipi, salama? Akanambia salama tu. Vipi? Nikamwambia nimekusikia umesonya. Akanambia ushaoa we? Nikamwambia nimeoa na nina mke zaidi ya mmoja. Akamwambia tusogee pembeni. Akamwambia mama yako, akimaanisha mkewe, naye zaidi ya miaka 40 na kitu, lakini leo kanambia nimuache. Ndugu zanguni, watoto wetu, usiambiwe niache na wewe ukamuacha. Wewe ondoka nyumbani, katafute chochote tu, hamna ile kumalizana juu kwa juu kama alivyosema Sheikh Kishki. Na hilo mtaliona tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nataka wanja sina, niache. Kwa hiyo msifanye hivyo. Na mwisho kabisa, tafadhalini na kuielewa vibaya aya ya Mwenyezi Mungu, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa maana mkaishi nao kidikteta, mkaishi naye kidume dume. Hapana, arrijalu qawwamuna ala nisa manake wanaume ni wasimamizi wa maisha ya wanawake ndani ya ndoa. Ndio maana imetoa ala nisa, wanawake wote, mama, dada, shangazi, shemeji zako, wale wote nendeni mkawasimamie. Masala ya ubingwa bingwa kitawakuta kilichomkuta yule mtu alomaliza mahadi juzi juzi, Kaoa mwanamke hajui kupika, maskini, vyakula vya kwao, ilikuwa ampeleke kwa shangazi zake wampikie, lakini yeye akaja na utaratibu wa kumwandikia aya ya Mwenyezi ya Mtume jikoni. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya jambo alifanya vizuri, kisha akaibandika ile hadithi jikoni. Mtoto naye maskini ya kumbe amesoma, akaielewa kwamba huyu anamaanisha mimi sijui kupika. Yeye akaibandua ile karatasi akaenda kuibandika kitandani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Hayo maneno hayataki taaliki jamani. Ndio maana akasema msema chochote utakuja kusema baadaye, akijua parting shot yake itakuwa imenizidi kimo. Hayataki taaliki yoyote. Shukrani sana. Huyo ndio Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Allah kuhifadhi Sheikh Walid, akupatie umri mrefu wenye istiqama.